Sana mwanamichezo leo bwana stesheni, baada ya mvua kutulia tukasema tuondoke, nataka tuondoke na Mr. Nasoro Yanga na vitu vya kuzungumza. Mara amezungumza na Fadlu Davids, mara mambo mengi yamekuwa mengi, mara kuna mtu atakakimbia baada ya Fadlu Davids. Nasoro, mambo vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo ndugu yangu Shabani.
Mbona unacheka kaka?
Ujue nacheka wewe, nilikugeaga ahadi.
Ndio.
Sawa, kabla Simba Day haijachezwa. Sawa, mwananchi bado nilikugea ahadi.
Naomba ukumbushe ile ahadi ili kwa mtu ambaye alisikia aseme kweli Nasoro ni mtabiri haswa.
Nilikugea, nilikwambia kocha wa Simba hawezi kwenda kula Christmas.
Nasoro, pengine uliona kitu gani kwa Simba Sport Club hadi ulizungumza vile kwa kujiamini Nasoro?
Kuna vitu vingi sana vya Simba ukienda kuangalia unaenda kukutana navyo. Kwa bado kwanza haiendeshwi kifootball. Bado inaendeshwa kiuni. Kwa hiyo timu ukienda kuona inaendeshwa kiuni, basi ujue muda wote saa yoyote mtu yoyote anaweza akatoka akaondoka.
Kwa nini useme kiuni? Umesema maneno ya Fadlu Davids na ametimia. Kitu gani, yani ni engo gani ulizingatia? Pengine ni kwa ajili ya Young Africans ndio imemkimbiza Fadlu Davids au kwa ajili ya mechi za kimataifa?
Ile slogan aliyokuja nayo Yanga nilijua Fadlu hawezi kwenda kubaki. Ile swala tunaenda kupiga kichwani. Maana ukipigwa kichwani huwezi ukawa na akili timamu. Lazima akili kidogo ichanganyike. Na kweli
Walikuja na kichwa chao lakini mlikibonda.
wewe unaona mpaka leo anaendelea kelele. Wewe unaona mpaka leo anakula karanga. Sasa nakwambia lingine hili liweke.
Toa kodi.
Hii kuna kodi nyingine naweka hili liweke.
Toa kodi.
Na ikija kutokea usiseme mimi sijaongea. Sawa?
Ndio.
Mwenzio akinyolewa, wewe tia maji nywele zako.
Tia maji.
Ahmed Ally hatuli naye Christmas.
Nasoro. Maneno yako hayo kama naumba hivi. Ahmed Ally tena?
Nakwambia tena na clip iweke. Simba tayari washapata msemaji.
Msemaji si Ahmed Ally ndio amepata?
Yupo msemaji mwingine tayari, bado muda wa kumtoa Ahmed Ally. Ahmed Ally hatuli naye Christmas. Akisikia maneno haya atanichukia. Ila kuna wakati ukishafika atakuja kukumbuka ya maneno ninayoongea.
Nasoro, hizi kodi unazitoa wapi? Ahmed Ally tena? Mbona kwa wape pigo wana Simba Nasoro?
She wangu, mechi ya Simba na Yanga inaenda kuchezwa. Kocha wa Simba mimi nimeongea naye akaniambia kabla mechi haijachezwa usiku, kiongozi wa Simba alimwambia kocha wa Simba kesho tunaenda kufungwa goli moja.
Uliongea na Fadlu?
Ya. Na kweli wakaenda wakafungwa.
Mkafungwa.
Sasa unaelekea hapa kuna timu kama kiongozi anajua anaenda kufungwa.
Ya Fadlu Davids umesema uliongea na Fadlu Davids mwenyewe. Ya Ahmed Ally umeitolea wapi kodi Nasoro?
Hii Ahmed Ally ni mimi namwambia za ndani. Ujue sisi ndani ya uongozi wa Simba kuna watu wetu. Na ndio maana kodi tunaanza kupata sisi kabla yenyewe mashabiki wa Simba. Ila baadaye ikija kutokea wanaamini. Wewe unaona leo station ilivyofika kila mtu aliniambia ulisema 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 ulisema. Leo naongea Ahmed Ally.
Haya sasa akitoka Ahmed Ally pale Simba anaenda kuchukua nani mikoba?
Akishatoka Ahmed Ally yupo mtu na akashaandaliwa.
Ndio huyo mtu tunamtaka.
Huyu mtu rafiki yangu siwezi kumtaja.
Amna, taja herufi yake moja tu. Kidogo tu, eh? Toa kodi hiyo Nasoro. Ili watu waseme Nasoro kweli bwana huyu jamaa yuko vizuri kwenye masuala ya utabiri.
Mtu atakuja kuwa msemaji wa Simba, herufi yake inaanza na P.
Mtu ambaye atakuja kwa P.
Sasa hii weke.
Priva.
Sijakwambia Priva, nimekuambia inaanza na P, Peter, sawa, Paulo, ila inaanza na P ndo anakuja kuwa msemaji wa Simba.
Nasoro. Rafiki yako ni Priva.
Priva mimi sio rafiki yangu. Priva sisi tupo timu moja. Sawa. Mimi rafiki zangu hapo ambaye kila tukitembea tupo naye, na Priva ni mtu wa Yanga. Priva mwanachama wa Yanga. Sawa, labda nikuambie, Priva ni mwanachama wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Tena sio wa kubahatisha. Na Yanga kweli hawezi kutoka kwenda popote ba.
Sasa hiyo kodi umetoa ndio anakuja na herufi ya P. Lakini nasomalizia tu Nasoro kwamba mtu fulani anakuja kuziba pengo la Ahmed Ally.
Muda bado, ukishafika muda na nasaa wa kuongea nani kasema, na nitakuuliza kweli si kweli, lakini Ahmed Ally hatuwezi kula naye Christmas.
Hatuwezi kula naye Christmas.
Hii klipu iweke. Hii klipu iweke, na namwambia Ahmed, mwenzio akinyolewa wewe tia nywele maji.
Na sasa tumeangalia kule klabu bingwa tumeona Young Africans ikiondoka na ushindi wa bao 3. Watu wengi wamekuwa kusema kwamba wamekutana na timu ndogo na Simba wamepewa timu kigogo. Pengine Nasoro na yapi ya kuzungumza kuhusiana na hayo? Maoni wanayozungumza.
Hii ndio shida wachambuzi wetu hapa mchini. Hapa Tanzania wachambuzi wetu wa mpira hawaeleweki.
Kwa nini useme hivyo Nasoro?
Ewa, bado siku moja ya mechi Yanga anasafiri anakwenda Angola. Kila mchambuzi alienda kuongea Yanga ndo anaenda kukutana na timu ngumu. Sawa? Au kwa usikii?
Nilisikia.
Wakaongea ile timu ya tajiri, kuna tajiri wa Angola ndo mwenye timu ile. Ile timu kuna wachezaji wamechukua kutoka Brazil. Si ushaelewa?
Kuna wachezaji wamechukuliwa kutoka Argentina. Yanga anaenda kupotea ile mechi. Yanga kaenda kushinda, wamebadilika. Yanga wameenda kukutana na udhaifu. She wangu, ile timu ya Angola imefungwa mara moja na Yanga. Unawaambia dhaifu. Hawa waliofungwa mara sita nao watakuwa nani? Mtu aliyofungwa mara moja mdhaifu. Aliyofungwa mara sita kacheza vizuri. Nchi ya ajabu sana.
Kwa nini unasema nchi ya ajabu sasa?
Nchi ya ajabu. Mtu kafungwa mara sita kacheza vizuri na wenyewe wanashangilia tumecheza vizuri. Yaani kafungwa mara sita wanaongea mpaka mtaani tumecheza vizuri. Yule aliyofungwa mara moja watu wanakuambia mbovu. Sasa aliyofungwa mara sita na aliyofungwa mara moja mbovu nani? Mbona unaogopa unaongea rohoni, sema mbovu nani?
Aliyofungwa mara sita.
Kwa hiyo watu wanashindwa kuongea mbovu aliyofungwa mara sita na sio mara sita, shehe wangu. Sio mara sita. Kama atakubali na FA tucheze nao inaenda kuwa mara tisa.
Kwa hili Nasoro, lakini wamekuwa wakilalamika kwamba lile goli la offside na ndio maana hivyo, kwa sababu wanasema mpira waliukamata mwanzo hadi mwisho. Mmekuja kufunga goli la mikakati.
Goli tumewafunga sio offside, la wao la offside liko wapi?
Alipo.
Sasa wanaongea nini? Sisi tumewafunga goli offside. La wao wakataliwa offside liko wapi?
Hamna.
Mara sita zote offside. Hata mimi nikifa nitakufa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ila sababu itakuwepo. Na sio kafa kwa sababu fulani. Hakuna mtu anaokufa anakosa sababu.
Kwa hiyo kuniambia ni hiyo nimekuwa ni kama sababu, lakini walizidiwa.
Simba hakuna mechi ya Yanga waliofungwa wamekosa sababu, hakuna hata moja. Walisema Shimanula kauza, walisema Kayoko, si ushaelewa. Wamekuja wamesema hiyo refa mwingine. Ila siku ya ile mechi Shabani kakae kwenye TV kairudia ile mechi. Kati ya Simba na Yanga nani kabebwa?
Kwenda kuniambia Simba alibebwa ila alishindwa kubebeka.
Sisi tutakugea matukio karibuni mawili. Refa aliitwa kwenda kupunguza magoli. Refa alichezesha ile mechi na maagizo.
Kweli.
Kuna muda mpira ulikuwa unakuja juu unaenda nani beki wa Simba na Dumbia. Dumbia alimkwepa beki wa Simba akaanguka peke yake. Dumbia anaenda kuscore goli, refa akapuliza filimbi. Mpaka leo hatujui offside au faulo.
Unataka kuniambia refa alikula mkwanja pale.
Alikuja ile mechi na maagizo, ila maagizo yamevunjika, wanamlaumu Clement Mzize. Anakwenda kuweka chuma. Ameenda kupulizwa filimbi isiyojulikana. Wewe niambie wao sehemu gani wameweka hata goal offside, refa akakataa. Hii mechi ya 4 Simba hajapiga hata goli hata offside. Unakuja kulalamika refa? Kama refa.
Kama refa.
Si shida refa. Tarehe mwezi wa 12. Sisi tunataka wachague uongozi wao wakachezesha.
Tatoka?
Sio kutoka. Sisi tutaangalia tuwafunge ngapi.
Kwa hiyo kuniambia ile mechi ilitia huruma tu, pengine mngefunga zaidi hata 5.
Refa ndo kaenda kutia huruma. She wangu, kama kiongozi mwenyewe wa Simba anamwambia mwalimu, hii mechi unaenda kufungwa goli moja, wewe unategemea nini?
Sasa kweli kiongozi wa Simba alimwambia kama unaenda kufunga goli moja.
Hii ipo. Hii ipo. Babu, kile wanachokifanya sisi tunakijua. Fadlu ndo usiku wa jana kwa mkia leo kalala vizuri.
Kwa nini useme jana ndo amelala vizuri na sio siku zote?
Hajapigiwa simu siku zote, usiku kucha anapigiwa simu.
Na nani?
Sina viongozi hao. Yaani wewe unaenda kumlaumu mwalimu. Wewe kwenye sehemu yako umejipangaje kuiandaa timu yako kabla hujamfuata mwalimu? Wewe ulikuwa msajili sawa mwaka jana. Haujapigwa? Na mbona wachezaji wote wa mwaka jana wapo? Leo hii unaenda kuona makosa mwenzako? Yanga kama popo bawa.
Yanga
kama popo bawa.
Nasoro, nataka kuzungumza siku moja ulisema kwamba Simba Sport Club ni timu ambayo inatamba pre-season. Na ligi likianza ni watu ambao wanamtukana Mangungu. Ilijitokeza siku ya dabi ile, wengi wao walisema Mangungu aondoke na uongozi wa Simba uvunjwe. Pengine ni kitu gani unadhani uongozi wa Simba na mashabiki wao na uongozi pia wanakosa?
Simba kama Simba, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba washajiwekea muda wa kushangilia.
Kwa nini? Na muda gani? Unazingatia vitu gani kusema?
Shabiki wa Simba yoyote ikifika kipindi cha usajili ndo muda wao kushangilia, wao ndo wanajua kusajili.
Si ushanielewa si? Na wakienda Simba Day kushangilia, shughuli imeisha.
Ah, Nasoro.
Kilichobakia sasa wanaume ndo wanashangilia. Wewe ulikuwa unaona hapa watu walikuwa wanajaa hapa. Sijui Yanga tumewatia mkenge, sijui tumeleta Kante, sijui tumeleta nani, sijui tumeleta nani, sijui. Simba Day umeona hapa wameshangilia, sijui Mbosso kafanya nini. Sasa hivi unawasikia? Wapo mjini. Jezi unaziona? Yepi? Ya mwaka gani ile? Au ndo Yanga? Si wangu mjini kumetulia. Kila mtu kana adabu yake na bado itafikia hatua wataenda kukuambia GSM wanadhamini timu sita. Bado shughuli ndo kwanza inaanza she wangu, hata ligi hatujaanza. Yaani tilipu hii ndo imewahi. Hata ligi hatujaanza.
Umeangalia vikosi vyote na mwanzo ulisema kwamba nilikuuliza ukasema Young Africans unaitabiria ubingwa. Pengine na hadi sasa hivi unasimama pale pale kwamba Young Africans uchukua ubingwa.
Sisi ligi ya Tanzania hakuna tutachoenda kukifanya cha ajabu. Kila siku jamani nakuambieni, ligi ya Tanzania sisi hakuna tutachoenda kufanya cha ajabu. Kila kitu tumechukua. Sisi ndio tumechukua mara nyingi. Sisi ndio tumemfunga Simba mara nyingi. Sisi ndio tumechukua FA mara nyingi. Sisi ndio tumechukua ngao mara nyingi. Kitu gani tutaenda kukifanya?
Kama mnajifurahisha.
Sisi tunajifurahisha, sisi tunaenda kutaka kuonesha maajabu klabu bingwa. Ligi ya Tanzania bado muda na saa kukabidhiwa kombe. Hii kanayo bado muda na wakati wa kukabidhiwa kombe. Hakuna timu ya kwenda kuzuia Yanga achukue ligi hii. She wangu, akili ya injinia mmoja changanyisha za viongozi wa Simba wote na bado hawafikii.
Kwa nini useme hivyo? Msifie injinia namna hiyo Nasoro.
Nakwambiaje, akili ya injinia mmoja changanyisha akili za viongozi wa Simba wote na bado haifikii. Babu hawalali usiku mzima. Wewe angalia hata mashabiki wa Simba. Ukisikia wanavyoongea lazima mtaje Hersi. Wewe ulisikia sisi siku moja tunamtaja Mangungu? Wao Simba na wapa ushauri warudi mezani wakarudishe wakabadilishe tena huu mwenendo wao wa mabadiliko.
Wabadilishe mwenendo wa mabadiliko.
Ndio kitu kinachowaasili.
Kwa nadhani shida ipo wapi kwenye timu ya Simba?
Shida ipo sehemu moja. Kuna bato mbili Simba. Kuna upande wa timu, kuna upande wa bodi ya wakurugenzi. Hapa ndio kuna shida. Bodi ya wakurugenzi wanajua wao, wenye huku upande wa timu wanajua wao. Na ndio maana unaona mwalimu alikuwa anashutumiwa, kwa nini unaongea na huyo tu huku uongee nao? Si ushaelewa? Ndio mpaka mwalimu fanyaje? Anaondoka. Kwa sababu maisha ya chaguliwa wao, hauwezi kwenye klabu mwenyekiti wa klabu eti akaingia kwenye bodi ya wadhamini anakuwa mjumbe. Maana yake hana sauti. Maana mjumbe huna sauti bwana, ndio. Sasa uliona hao wana akili timamu wavokaa kwenda kuweka mabadiliko yao. Katiba ya Yanga inazungumza, namuona Engineer Hersi. Rais wa nani? Rais wa Yanga Afrika ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Si ushaelewa? Yaani Engineer Hersi yeye ndo rais wa klabu na yeye ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo pale yeye ile wakikaa bodi ile yeye ndo anaendesha. Akija Yanga huku yeye ndo anaendesha. Sasa wewe uwezekani huku mwenyekiti, yaani ukija huko ya umo. Yaani wewe ukija huku shabiki. Yaani ikifika bodi ya wakurugenzi, Mangungu ndugu yangu anaingia kama nani msikilizaji. Akitaka kuuliza swali mpaka anyoshe kidole.
Kuna tetesi za kwamba Gamondi anaweza kutua Msimbazi. Nasoro, umezisikia hizo?
Gamondi. Siku Gamondi akitambulishwa Simba, njoo nyumbani na chinja lile jogo langu kubwa. Nashangilia.
Kwa nini?
Katika timu za Tanzania hakuna mtu yoyote anamjua Gamondi zaidi yetu sisi. Sisi ndio tunamjua Gamondi kuliko mtu yoyote yule. Gamondi alipokuja Tanzania, si wangu nataka nikuja Gamondi eh? Gamondi alipokuja Tanzania alikuwa mwalimu kweli. Baadaye hao watu wa Simba walimbadilisha akawa Mtanzania.
Kwa nini useme walimbadilisha na akawa Mtanzania?
Ewa. Walikuwa wanamtumia pesa Gamondi kusudi wachezaji waende baa wasikae kambini.
Kwa watu wa Simba walikuwa wanamtumia pesa Gamondi.
Babu hadi miamala ilikuwepo, ndo kocha wa kwanza aliondoka Tanzania bila kuongea na waandishi wa habari. Yanga walimwambia ukiongea na waandishi wa habari meseji zako zote unatumiwa muamala tunaweka hadharani. Kwa hiyo kama wanaenda kumchukua Gamondi, mimi ndo nitafurahi, tunajua tunaenda kuwafunga Simba goli hazijawahi kupatikana nchi hii.
Lakini Gamondi si unajua kocha mzuri na mlikuwa naye nyinyi.
Alikuwa sasa hivi Mtanzania babu.
Kwa alikuwa na sio
Hata kama ajenda Simba akibaki na Singida, kuna baadhi za mechi Gamondi akicheza utakuja kunielewa anaongea.
Akicheza na nani, na Simba na Yanga?
Nimekuambia kuna baadhi za mechi mtaangalia, mtakuja kuniambia haya nakwambieni.
Lakini alikuwa kocha wenu, nataka nijue akicheza na Young Africans
Sijakataa kuwa kocha wetu. Sijakataa hajawa kocha wetu, nimekuambia aliondoka Yanga alikuwa na shida yake. Na ile shida ukishaizoea ndani ya ligi au iwachi. Simba kocha wao Juma Mgunda sasa kanipigia simu, yupo na Ngulukulu anakuja kuziba kilaka.
Juma Mgunda?
Yupo na Ngulukulu anakuja kuziba kilaka. Huyu ndio kocha wa kuziba vilaka.
Wewe kuniambia Juma Mgunda anakuja kuwa pale kocha mkuu wa Simba.
Tayari sasa hizi yupo nani nimekwambia na Ngulukulu kashanipigia simu. Anakuja kuziba kilaka. Ndio kocha anaongoza kuziba vilaka. Yaani timu ikiwa na shida anachukuliwa yeye. Timu ikipata kocha yeye hatakiwi.
Kwani Mgunda si yuko na Mungu?
Na Mungu. Hivyo akisikia Simba kuna kuziba kilaka atakaa na Mungu. Babu jioni anatambulishwa sasa ipo na Ngulukulu.
Ipo na gari
Kapanda basi hata gari ndege watampandisha. Yule kapanda buti la zungu. Alafu buti la zungu yenyewe hata VIP hajakaa. Sababu buti la zungu kuna VIP. Hata VIP hajakaa anakuja huko.
Na sasa tumalize na hili hapa, wape neno moja wana Young Africans kuelekea mchezo wa marudiano utakaopigwa pale kwa Mkapa kwenye klabu bingwa.
Kwanza sisi watu wa Yanga tuliangalia mechi ya marudiano.
Kwa nini?
Sisi tunawataka wana Yanga Afrika siku ya Jumatano uwanja wa Benjamin William Mkapa tunaenda kufungua ligi na Pamba saa 1 kamili. Hiyo mechi hiyo ikifika wakati wake tutaongea. Sisi tuna desturi ya kuongelea mechi inayofuata. Sisi tunaenda kuiongelea mechi inayofuata sasa hivi, mechi na Pamba. Ikishamalizika mechi ya Pamba tutakuja kuongelea mechi ya marudiano. Mechi ya kimataifa Yanga mpaka ingie group stage anacheza mechi 4. Katika hizo mechi 4 tunaenda kuchukua milioni 100 za mama. Hii clip iweke. Katika hizo mechi 4 tunaenda kuchukua milioni 100 za mama.
Unajiamini sana Nasoro.
Sio kujiamini. Wale kwao wamepigwa 3, hapa kuna goli 8 mpaka 9 hapa. Hii clip iweke utakuja kuona, na anaofuata anaenda kupigwa nyumbani na ugenini. Na ninakwambia hii clip iweke, mwaka huu mechi za kimataifa hakuna timu utakuja uwanja wa Benjamin William Mkapa atapata matokeo.
Kwa Young Africans.
Sisi tumejipanga nje ndani kivyo vyote vile mwaka huu. Na sio za ligi na sio klabu bingwa. Mechi zote sisi tumechagua uwanja wetu wa Benjamin kuanzia ligi mpaka klabu bingwa. Upande wa kikeni Benjamin wamekimbia mechi ya ligi wameenda KMC. Si ushaelewa? Sisi tunakwambia yoyote atakuja uwanja wa Benjamin atoki salama.
Upande wa kikeni sijaelewa. Upande wa kikeni kwamba timu ya wanawake Young Africans au vipi?
Kwani kuzaliwa wa kwanza kuumbwa nani?
Adam.
Adam wa pili?
Hawa.
Wa kwanza kuanzishwa timu Tanzania nani?
Young Africans.
Wa pili?
Simba.
Sasa hujui kikeni wapi?
Unaona kwanza kikeni ni Simba.
Sasa hujui kikeni wapi? Wa kwanza kuzaliwa Adam. Baada ya Adamu hawa akatoka kushoto. Sawa, na hapa wa kwanza Yanga, Simba akatoka kushoto. Kwa hiyo wewe hujui upande wa kike wapi?
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga. Neno moja kwa mashabiki.
Tunawataka uwanja wa Benjamin. Yanga inashinda, wachezaji wanalipwa, kila kitu kinafanyika. Kama shabiki wa Yanga tunataka Jumatano saa 1 jioni tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Shukrani sana.
Asante.